Siku ya leo mida kama saa 12 jioni, Alikiba kupitia page yake ya Instagram ameposti posti akiwa na Barnaba Classic na akiweka caption moja kubwa sana akisema anampongeza Barnaba kwa hatua aliyofikia, kwamba kesho siku ya Alhamisi anafunga ndoa. Sasa watu pale waka comment, hawaamini kabisa kwamba hii ni ndoa, wanaona kabisa kwamba kuna ngoma ambayo inakuja. Sema siku hizi unajua tena wasanii wa Bongo Flava wakitaka kuachia ngoma basi kiki huwa zinakuwa nyingi sana. Sasa mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa Barnaba wameshtukia hilo na wamehisi kabisa kwamba hii ni ngoma wala sio ndoa. Tuendelee kusikilizia Alhamisi itakuwaje. Barnaba mwenyewe kupitia page yake ya Instagram ameposti swala hilo kama posti tatu hivi zinazungumza swala hilo kwamba kesho nitaoa, na amesema kwamba ametafutwa na watu wengi, ametafutwa na wanahabari wanataka kujua ukweli, je, anaoa au ni uongo? Lakini amesema kwa sasa hayupo tayari kulizungumzia hilo swala. Amesema kesho siku ya Alhamis ndio itakuwa siku nzuri sana kulizungumzia hilo swala. Lakini pia media kama Clouds FM, Clouds TV wameposti hiyo habari na wamesema kesho ni kesho, yani itakuwa ni hatari sana, Barnaba anaoa. Hasa kama media kama Clouds, tunajua kabisa kwamba Clouds wametoka mbali sana na Barnaba. Sasa swala la kuoa tena ni nyeti sana, unahisi wenyewe wamejua vipi? Je, anaoa kweli au itakuwa ni ngoma ambayo inatoka ila wanatafuta tu attention? Lakini pia Clouds Media, Clouds FM I mean, wamemtafuta mtu kama Abdul Sax na ameongea komenti zake, ametoa komenti zake kuhusiana na ndoa nzima ya Barnaba na akawa ametoa pongezi kubwa sana. Je, ni kipi ambacho Clouds wamekiona mpaka wameanza kutafuta wasanii mbalimbali wa Bongo Flava kuzungumzia swala la ndoa ya Barnaba? Je, kuna ukweli au ndo hivyo? Lakini pia tukumbuke kwamba katika wasanii ambao hawa entertain sana kiki, yani huwa hawategemei kiki katika mambo yao, Barnaba pia yupo na Alikiba pia yupo. Je, hili swala ni kweli au ni kiki? Na ikiwa kiki basi itashangaza sana watu wengi, kwa sababu hawa watu bana ni miongoni mwa wasanii wa Bongo ambao hawajawahi kuamini kiki katika mafanikio yao ya muziki, na hata ukiangalia kila mmoja kwa nafasi yake wameonekana ni watu ambao wanafanya kazi nzuri na ndizo zimewafikisha katika mafanikio haya. I say bado masaa machache sana Alhamisi ifike, siku hazigandi, masaa hayagandi. Alhamisi ni hapo kesho. Tutaona itakuwaje kuhusiana na jambo hili. Kama itakuwa ngoma itakuwa freshi, kama itakuwa ndoa itakuwa freshi tu.